Crazy Rocket now available on PMBet.
Hongera kwa mchezo mzuri na umepata nafasi ya kusaidia timu yako kupata ushindi.
Ndio.
Mwalimu alisubiri hadi dakika ya 70 akakupatia nafasi na kwa muda mchache ukamlipa kwa kufunga goli. Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha na tazidi bado kupambana. Mechi yenyewe umeona haijakuwa rahisi, so tutazidi tena ku work hard kwa mechi ambazo zimebaki za mbele.
Naam, ukiangalia toka amekuja Sowah, muda mwingi yeye ndo anapata nafasi kuanza kwenye kikosi, lakini wewe ukitokea benchi.
Ndio.
Leo umepata nafasi ya kwenda kucheza na umescore. Nini ulikuwa unawaza kiasi gani siku moja ukipata nafasi ufanye kitu kama hicho?
Ukiangalia kwa kila department kila mtu ako na kazi yake. So mi nikitokea bench hapo nishapewa maagizo yangu ambayo naenda kufanya ndani, na ndio unaona kidogo nimewakia na ndio unaona imeleta matunda.
Ushindani kwa maana ya namba ndani ya kikosi chako unakizungumziaje?
Ushindani upo na ndio tunazidi bado kupambana. Yeah.
Nikiuangalia hapa msimamo wa top scorer naona sasa una goli 10 tukizungumzia na goli la leo, lakini pia umemwacha Jonathan Sowah mwenye goli 8. Pengine nini hasa tutarajia kukiona ndani ya Elvis Rupia? Lakini pia tulizungumza na Jonathan Sowah akasema yeye pia malengo yake ni kuweza kupita idadi ya namba ambazo wewe uko nazo. Tuambie wewe kwa maoni yako.
Kwangu mimi na fight against namba yangu ambayo niliset. So I think mpaka sasa sijaifikia, so nazidi kuiwakia hard mpaka niifikie.
Naam, cha mwisho kabisa Elvis Rupia, goli hili ambalo umelifunga linakuongezea nguvu kiasi gani katika mapambano yako?
Inazidi kunipa nguvu kulingana ambayo na mechi zimebaki. Inanipa na imani hapo mbele pia nitafunga bado pia.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana.
Asanteni.